Utakuta mtu anaapa, na apa na jua hili linalowaka, na apa na hapa msikitini tulipokuwepo, na apa na kukibla tunapoangalia, na apa kwa mama yangu mzazi katika jambo lake. Viapo vyote hivyo haviendani na Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala yeye peke yake ndiye ana nafasi ya kuapia kitu chochote anachokitaka. Mfano katika hayo Allah anasema wadhuha walaili idha saja, Allah anasema walfajiri walayalin ashri, Allah anasema wal asri. Katika vitu vingi ambavyo yeye Allah anavyovitaka anaapia katika kutukataza jambo na katika kutufahamisha jambo la kulifanya.
Ibn Jazar TV.
Ama hutuba yetu ya leo insha Allahu taala tutazungumzia masala mazima yanayohusiana na viapo. Umma huu wa Bwana Mtume Muhammad katika zama hizi, wapo watu wengi wanapata makosa na wanapata madhambi kwa ajili ya kuapa ovyo, kuto kufahamu madhara yake na kuto kufahamu kiapo kinasimama katika jambo gani. Hatima yake watu wanaapa ovyo, wengine mpaka Waislamu wanatumia viapo kuwaibia Waislamu wenzi wao. Muislamu kuibiwa kwa ajili ya viapo sio katika uchamungu. Aweza kuja mtu mathalani akafika hapa akasema, ndugu zanguni watukufu Waislamu, mie nimetoka Kipoka, kule kuna msikiti, wallahi wa billahi, akaapa hapo watu wote akamwamini, kumbe ni wizi mtupu. Sasa jambo hilo ni lazima tulizungumze sisi Waislamu, na ni lazima tujiepushe katika masala ya kuapa hapa ovyo, ili tusipate makosa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, Allah tabaraka wa taala yeye peke yake ndiye ana nafasi ya kuapia kitu chochote anachokitaka. Mfano katika hayo Allah anasema wadhuha walaili idha saja, Allah anasema walfajiri walayalin ashri, Allah anasema wal asri. Katika vitu vingi ambavyo yeye Allah anavyovitaka anaapia katika kutukataza jambo na katika kutufahamisha jambo la kulifanya. Lakini sisi sote viumbe tunatakiwa tuwape kwa ajili ya Allah na kile tunachokiapia kiwe kitu cha kweli. Hivyo ndivyo anavyotaka Allah na ndivyo alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, imepokewa habari kutoka kwa Abdullah bin Umar, amuwie radhi Allah yeye na baba yake, ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, annahu, hakika ya Mtume, adraka Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alimkuta Umar ibn al-Khattab amuwie radhi Allah, fi rakibin, alimkuta katika kundi la watu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita mahala akamkuta Saidina Umar ibn al-Khattab yupo katika kundi la watu, yupo katikati ya kundi la watu. Wa Umaru, na Saidina Umari yahalifu bi abihi, alikuwa anaapa kwa jina la baba yake, yani anaapa kwa baba yake. Fanadahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, akawaita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, akamwita Umari na wale wote waliomzunguka Saidina Umari, akawaita Mtume sallallahu alaihi wasallama. Baada ya kuwaita akawaambia, ala, mwajua, mwatambua, mwafahamu, inna Allaha yanhakum, hakika ya Allah amekukatazeni nyinyi, an yahalifu biabaikum, kuwapa kwa baba zenu, baba yangu mzazi na kadha wa kadha. Jambo hilo Allah amewakatazeni. Faman kana halifan, yeyote anayetaka kuwapa, falyahalifu billahi, basi aape kwa ajili ya Allah, au liyasmut, au akae kimya. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati Abi Daud wa Nasai an Abi Huraira marfu'an, na katika riwaya mapokezi mengine ya Imamu Abu Daudi na Nasaiyu, hadithi ya Abi Huraira, kipande hiki anasema la tahalifu biabaikum, msiape kwa baba zenu, wala ummahatikum, wala kwa mama zenu, wala biandadi, na wala msiape kwa miungu mingine. Wala tahalifu billahi, na wala msiape kwa Allah, wa antum sadiqun, isipokuwa na nyinyi muwe wa kweli katika hicho mnachokiapia. Hayo alimkemea, alimkataza Bwana Mtume Saidina Umari na wale waliokuwa wamemzunguka. Lakini leo umma huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, utakuta mtu anaapa, na apa na jua hili linalowaka, na apa na hapa msikitini tulipokuwepo, na apa na kukiba tunapoangalia, na apa kwa mama yangu mzazi katika jambo lake. Viapo vyote hivyo haviendani na Allah tabaraka wa taala. Lakini kwa upande wa akina mama wakafika mbali, wapo baadhi yao wanapogombana katika majumba yao, basi mara moja wanakimbilia twende msikitini ukashikishwe msahafu wape, ili katika huo ugomvi wao mwanamke anamwisi mwanamume ana mchepuko, mwanamume anakataa, anasema mimi nakwambia ndio hivyo, twende msikitini tukape ukashikishwe msahafu. Haya yote ni makosa, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwanza wafahamu kiapo hiko cha kuapizana mke na mume peke yake ni katika talaka. Tena talaka yenyewe haina rejea. Endapo itakapokuwa kuna magomvi baina ya mke na mume, wakafikisha kwa kadhi au kwa mtu mwenye ilmu, wakafikia kuapa, ni automatic moja kwa moja baada ya hicho kiapo hao watu tayari wameshaachana. Mwanamume ataapa mara 4 na mwanamke ataapa mara 3. Badala ya hapo tena ataachiwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kuja kutoa majibu wa hilo jambo ambalo wanalogombana nalo. Kwa hiyo kwanza tufahamu kiapo sio katika vitu vizuri, lakini kule kuapa pasipokuwa na jina la Allah ndiyo mbaya zaidi, lakini kuapa kwa kutumia jambo la uongo ni hatari. Man kana halifan faman kana halifan, yeyote anayetaka kuapa basi aape kwa ajili ya Allah, ni kusema tu wallahi wabillahi watallahi, khalas, hilo jambo itakuwa limekwisha.
Ibn